Umepatwa na tatizo gani? Unatambua fika mimi kwamba sili miogo.
Kwa hiyo upo radhi ufe kisa uli miogo? Basi kula majani hayo.
Mume wangu, mbona unafika mbali lakini? Mimi nimekuwa ng'ombe mpaka nile majani lakini. Naomba hela niende gengeni.
Vipi, ushamaliza mahubiri yako?
Amna, nicho tu.
Ah, mimi naondoka.
Sasa mume wangu, mbona hujanipa hela sasa? Mume wangu.
Kula majani nimekuambia. Ah, tulia wewe, ushanichefua.
Sasa unaenda wapi huko mume wangu lakini? Hujaniachia hiyo hela basi niende gengeni.
Kula majani hayo.
Mrembo wangu huyo. Mweupe kama tishu. Bata mzinga. Mpenzi wangu somoe. Yaani sijutii kuwa kwenye mahusiano na wewe. Ah, kabisa. Sijui nilikuwa wapi siku zote mimi jamani, sijakuona. Yaani ikitokea hata ghafla humo ndani umeme ukakatika, rangi yako ni nuru tosha humo ndani. Mwanga tosha kabisa, tukae gizani.
Wewe tena.
Alafu mpenzi, waambia wanakutongoza tongoza kwa jimbo lishachukuliwa na mimi ndo mmiliki. Ole wake nani tena mtu anakutongoza tongoza. Nitaua mtoto wa mtu.
Umeanza lini kuona wivu?
So wivu baby, nimekufa nimeoza kwako. Mpenzi, asante sana kwa kila kitu. Umenikomboa kutoka kwenye mateso. Na dada yako alikuwa ananitesa sana. Yaani kweli ni mateso na kero. Sasa wewe fikiria kila siku mtu anakupikia miogo kama nguruwe.
Mena.
Analisha miogo kama nimekuwa nguruwe mimi.
Jamani. Sasa unapenda hiki chakula.
Mimi nilikuwa natania tu siku ile, sikumaanisha. Yaani nimefikia hatua hata nikipasua tumbo langu inakuta mizizi ya miogo humo ndani.
Utani.
Ila nikiwa kwako huku najipakulia tu minyama. Ugali kidogo, nyama nyingi. Nani asiyetaka raha hizi baby?
Mimi nakwambia hivi. Nyama zote tuko ile hizi ndizi ndizi ndo nitapata wengine.
Kweli nyama nimeziona. Yaliyomo yamo. Tangu nionje ya asali yako, sijuti. Sasa hivi mtaani kila mtu, oh, Kai unanenepa nini? Nilipokuwa na dada yako nilikuwa nakonda tu. Sasa hivi kidogo napata pata mwili.
Babe.
Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu.
Imeshakuwa ni usiku mnene sana. Mume wangu bado hajarudi. Sijui atakuwa wapi. Mara ya mwisho nimeongea naye nilimkwaza sana. Hata sijui atakuwa na hali gani.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number your Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number your
Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu.
Muda umeenda. Utakuwa rudi kwako.
Baby, kule unanipenda na kunijali?
Napenda.
Baada ya kukuambia yote bado unaniambia nirudi kwa dadako kweli?
Huyu ni mume wa mtu. Sawa eh? Kwa hiyo hata nyumbani kwako kuna tatizo gani? Utakuwa urudi. Mke wako akuone umelala, umeamka asubuhi, unafanya shughuli zako, then tutaonana tena.
Bwana, kule ni mateso tu. Sitamani tena kurudi kule yani. Tangu niwe na wewe, natamani hata nihamie huko huko kwako niishi huko. Atajua mwenyewe kwa atafanya nini baby.
Haujali kwa hiyo.
Ah, sijali yani.
Wewe tena.
Kwa hiyo baby, naomba tukiwa si wawili usimtaji tena dada yako. Maana wewe ndo mke wangu mtarajiwa.
Ndo mrithi. Akifa dada na arithi mie, si ndio?
Yani ndo mmiliki halali. Mama mwenye nyumba, mama la mama, mama mtu.
Bwana.
Au vipi mrembo wangu?
Acheke.
Tulale kwanza. Dada dada. Dada yako ana nini?
Sitaki kusikia kuhusu dada yangu.
Atajua mwenyewe.
Wewe. Oya.
Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu.
Vizuri, vizuri. Ala, hivi ndugu yangu Buzule, macho yako yanaona kama mimi, ina maana kwamba nilichokiona mimi na wewe pia umekiona.
Sasa ndugu yangu Manga, kwani wewe unaongea nini? Kama safari tumetoka wote na kama kuona tumeona wote, eh? Si unamzungumzia Kai?
Hey, ala, ninachojiuliza mimi, yule si shemeji yake, je, mule ndani ametoka kufanya nini?
Sikiliza wewe Manga, siku zote paka afugi panya.
Kweli ina maana kwamba yule bwana ametoka mule ndani, ametoka kumdaliza shemeji yake, si ndio? Sasa ninavyoona mimi, ili tunakaaje nalo kwenye roho angali linakeleketa. Ninachoona mimi, tutoke hapa tufike mpaka kwa mkewe yule bwana Kai, tukamfikishia hizi taarifa kwamba mumeo tumemuona pande fulani akiwa na kitu fulani na anafanya jambo fulani, ili atatuelewa, tutakuwa tumempa msaada.
Sawa, hata mimi nimepanga hivyo hivyo. Tukamwambie mama manake kakaine kazidi hata tembeaje na shemeji yake.
Kweli. Ila sasa ndugu yangu, kwa vile mimi ndo mbea mkongwe, mimi ndo kula wa Mbeya, mwalimu wa Mbeya, hili jambo namfikishia mimi mwenyewe. Nikifika pale unatulia tuli kimya, mimi namfikishia taarifa, bwana mumeo tumemwona sehemu fulani anafanya jambo fulani, finish. Sawa eh?
Niache mwambie mimi mama, subiri nimalize kuongea basi. Sikiza, niache nimwambie mimi, nikimwambia mimi atanielewa.
Ala, ndugu yangu Buzule, Hivi unavyofikiria tukishafika pale uanze kumwelezea yule mkewe Kai kwamba mumeo nimemuona kule mdogo wako kumdaliza hivi, tunao muda wote tunaomaliza hapo, huyo mumeo hajafika bado. Wacha nimwelezee mimi chapchapu kwamba wewe dada unakaa kinyonge, unakaa kijinga, mumeo kuna jambo kule ananifanya moja mbili tatu, tumemaliza tunaondoka.
Sasa sikiliza. Kama kusema wewe basi mimi siendi. Peke yako sisi unajiweza.
Ndugu yangu Buzule, mimi na wewe huwaga hatugombani. Kuna mambo madogo madogo tu tukipishana tunayaweka sawa. Mimi nimekubali uanze kuongea wewe.
Sawa. Mwambie kila kitu mpaka wewe mwenyewe utafurahi.
Basi sawa, tukifika pale tu unataka kwamba kuona
Kwa hiyo unanipezea, umeniona mimi kama napenda kusema hivyo. Sasa sikiza, mimi siendi na sishiki.
ala ndugu yangu.
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidomo machoni mwao, ndo siri nzito nilonayo, kutendwa natendwa, kuacha nashindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu.